Familia. Lakini jioni ya leo tunakwenda kutafakari neno linalosema subira ya watakatifu. Subira ya watakatifu. Basi nikualike pale ulipo ufumbe macho tupate ombi. Baba na Mungu wetu, tunashukuru kwa nafasi hii. Tunapohitaji kutafakari neno lako, nena pamoja nasi. Utuongoze sawa sawa na mapenzi yako. Roho yako Mtakatifu akatawale kipindi hiki. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen. Subira ya watakatifu. Mathayo sura ile ya 24
Mathayo 24
mstari wa 13.
mstari wa 13.
Naam.
Mathayo 24:13, Biblia takatifu inasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Asante sana. Lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hivyo hapa tunaukuta ujumbe wa Yesu Kristo akitoa agizo anapoeleza dalili za matukio ya siku za mwisho kwamba kutakuwa na changamoto nyingi za kukatisha tamaa, ndipo anatoa ujumbe wa dhahiri na unaoeleweka kwa kifupi sana. Mwenye kuvumilia mpaka mwisho, huyo ndiye ambaye ataweza kuokolewa. Wako watu ambao watashindwa kuvumilia mpaka mwisho, na kwa sababu ya kushindwa kuvumilia mpaka mwisho watapoteza lengo la kuokolewa kwa maisha yao. Kwa hivyo ujumbe unasema mwenye kuvumilia mpaka mwisho, huyo ndiye ambaye ataweza kuokolewa. Watu wa Mungu wameitwa kuwa wavumilivu, kuwa na subira, kuvumilia. Wakati fulani unaweza ukapitia changamoto ambazo ni nzito za kukatisha tamaa, lakini bado unapaswa kumtazama Kristo ili aweze kukupatia ushindi na amani katika moyo wako. Kwa hivyo tumeitwa kuwa wavumilivu katika maisha yetu ya imani. Maandiko yanatusihi sana tuweze kuwa wavumilivu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10.
Ufunuo 13 mstari wa 10 nasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga.
Naam.
Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Anasema mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Lakini anamalizia kusema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Watakatifu watahitaji kusubiri. Kuna mambo fulani ambayo wakati fulani tunaweza tukapitia yatahitaji uvumilivu sana, iwe ni katika familia, iwe ni katika jamii, iwe ni katika kanisa, iwe ni katika maeneo ya kazi. Wakati fulani unaweza ukapitia nyakati ngumu. Kwa hivyo bila kuwa na saburi, huenda ukapoteza target, ukapoteza lengo. Maandiko yanasema tunapaswa kuvumilia. Watakatifu wanapaswa kuwa na subira, kusubiri, kuvumilia, kuendelea mbele kwa imani katikati ya changamoto nyingi. Kwa hivyo tumeitwa kuwa wavumilivu katika maisha yetu. Tumeitwa kwenda mbele zaidi katika kuvumilia kwa namna yoyote ile. Wakati fulani unaweza ukapitia changamoto ambayo ni ngumu ikasumbua sana, na wakati fulani unaweza ukafikia hatua ya kwamba hivi kweli Mungu yupo ananiangalia mimi? Kuna kisa kimoja cha bwana mmoja ambaye alikuwa amemaliza masomo yake na sasa akawa anatafuta kazi.
Anatafuta kazi baada ya kumaliza masomo yake. Yule bwana, kuna kitengo fulani ambacho kikatokea kulingana na masomo yake, kikawa kimetangaza nafasi za kazi na walikuwa wanahitajika watu wanne ili waweze kuingia kufanya kazi. Kwa hiyo nafasi zilikuwa za watu wanne na watu wakajitokeza wengi. Kama tunavyofahamu, wakati fulani nafasi za kazi zinapojitokeza unakuta watu ni wengi kuliko nafasi hizo. Sasa wengi wakawa wamepeleka maombi ili waweze kupata kazi, naye huyu bwana akawa amepeleka maombi yake pamoja na vielelezo vya kopi za vyeti vyake kuhusiana na elimu yake. Sasa wakakaa huko wakachunguza, huwa kunakuwa na mchujo wakati fulani unafanyika kwamba hawa wamepita awamu hii, hawa wamepita awamu hii. Kwa hiyo wakakaa wakachunguza, wakachuja. Mchujo wa kwanza jamaa akapita. Wakakaa wakachunguza, wakachuja, mchujo wa pili akapita. Sasa wakakaa wakachunguza tena akapita. Kwa hiyo wakawa wamebaki watu sita. Nafasi zinahitajika watu wanne. Watu sita wakaonekana ndio wana sifa ya kupata kazi. Kwa hivyo yule bwana, kwa sababu namna elimu yake jinsi ilivyo, ikaonekana ya kwamba katika wale sita ambao wamebaki, yeye anaonekana kwamba ana vigezo zaidi, yeye akaonekana kwamba ni bora zaidi, akawa anaonekana kwamba ni bora zaidi. Kwa hivyo akawa na uhakika wa kwamba atapata kazi. Sasa ikafika saa wakati wa usaili akaitwa, na kwa sababu alikuwa na uzoefu na alikuwa ni mtaalamu vizuri ya kuhofia, basi akaitwa, akawa anahojiwa huku wanachunguza vyeti vyake vya masomo, lakini pia wanaangalia na cheti cha kuzaliwa. Basi jamaa walipokuwa na muhoji, ghafla mmoja akaona kwamba kuna changamoto kidogo kwenye jina, kwenye cheti cha kuzaliwa na majina yaliyoko kwenye vyeti vyake ambavyo vya kuhitimu elimu. Kwa hivyo jamaa kwa kosa dogo, kwa kuna kosa dogo kidogo hapo kwenye jina, akawa ametolewa kwenye ile nafasi kwamba sasa huyu hastahili. Kwa hiyo wakabaki watu watano, baadaye wale watano wakapita wanne, mmoja akabaki. Sasa jamaa alisikitika sana, aliumia sana kwa namna ambazo amekosa kazi ambayo alikuwa na tumaini ya kwamba itamsaidia katika maisha yake. Jamaa akatafakari sana ya kwamba Mungu yuko wapi? Yuko wapi Mungu huyu? Mbona anapitia changamoto ngumu namna hii? Kwa hiyo jamaa akawapigia simu familia yake, nao ndugu zake wakasikitika sana kwamba mbona ulikuwa na sifa zote, kaonekana kuna jina ambalo lilikuwa limekosewa kidogo namna ya kuandika. Kwa hivyo familia yote nayo ikaingia na majonzi mazito ya kwamba kwa nini Mungu ameruhusu jambo kama hili? Na ndio ilivyo, wakati fulani unaweza ukapitia changamoto ngumu. Kwa hivyo wakajioji sana, kwa nini Mungu ameruhusu? Sasa jamaa kwa hasira akawa ameiacha simu hapo, akaipanda daladala ili aelekee kwenye mambo yako mengine, arudi nyumbani. Sasa kumbe simu ikawa inaita sana, jamaa kwa sababu alikuwa na mawazo hakupokea simu. Baadaye karibu yamepita kama masaa 8 hivi, anakuja kuangalia simu ina missed call kama 11. Watu wamemtafuta sana. Basi jamaa akainua simu akaanza kumpigia wale watu waliokuwa wanamtafuta. Mtu wa kwanza alipompigia akauliza kwamba aisee, habari, salamu, ni wewe umepona na ajali? Sasa jamaa akashtuka, ajali gani tena? Akakata simu, akampigia mwingine pia, naye akauliza hivyo hivyo, aisee, umepona na ajali? Maana imetokea ajali mbaya sana. Jamaa akabaki anashangaa, akauliza na mwingine akaambiwa hivyo hivyo. Kumbe wale watu ambao walikuwa wamefaulu kupata kazi, wale wanne, sasa walipokuwa wanasafiri kuelekea eneo la kazi, gari lao likapata ajali mbaya kabisa, na watu watatu wakapoteza maisha kabisa, wale ambao walikuwa wamepata kazi.
na mwingine akawa ameumia kichwa vibaya kabisa, na dereva wa gari aliyekuwa anaendesha naye akapoteza maisha. Kwa hiyo wakawa wamekufa watu wanne, amepona mmoja tu, naye ana majeraha makali sana kichwani. Sasa jamaa aliposikia taarifa hizo, ndipo alipoona ya kwamba kumbe Mungu amenisaidia sana kukosa kazi. Kwa hivyo akawa ametoka kwa faraja kubwa kabisa ya kwamba huenda ningelipata kazi hii na mimi nisingelikuwepo. Na yule mwingine ambaye alikuwa ameumia kichwa, baadaye baada ya kumpatia tiba, lakini kichwa hakikukaa sawa, akili ikawa imevurugika moja kwa moja katika maisha yake yote. Kwa hivyo huyu bwana japokuwa alikuwa amekosa subira, japokuwa alikuwa amekosa uvumilivu, hata akafikia kumsemea Mungu vibaya, baadaye akatubu dhambi zake, akaona ya kwamba kumbe wakati fulani naweza nikawa na mipango mingi mizuri, lakini nikubaliane na mapenzi ya Mungu. Haleluya! Kwa hivyo unaweza ukawa una mambo mazuri ambayo umeyaweka vizuri, lakini utahitaji kuvumilia, utahitaji kusubiri. Subiri mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa, naye atatimiza sawasawa na mapenzi yake. Kwa hivyo Mungu anatusihi tuweze kuwa wavumilivu. Ujumbe wa malaika watatu unawaonya watu, lakini pia unawapatia ujumbe ya kwamba watu waweze kuwa wavumilivu, waweze kuishi wakimtumaini Mungu. Ufunuo 14 mstari wa 12.
Ufunuo 14:12.
Naam.
Biblia Takatifu inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Inasemaje? Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kinaeleza habari za ujumbe wa Mungu wa siku za mwisho. Na unapotoka sura ya 13 inaelekeza onyo kwa mnyama na ibada ya sanamu. Lakini katikati ya madanganyifu makubwa, Biblia inataja ya kwamba kutakuwa kuna watakatifu wa Mungu, lakini watakatifu hao watahitaji kuwa na subira. Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Watu wa namna gani? Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hiyo katikati ya madanganyifu makubwa ya Ibilisi, watu wa Mungu watakuwa wakisubiri, wakivumilia. Kwa nini? Kwa sababu kanisa la Mungu litalazimika kupita katika dhama kubwa ya kukatishwa tamaa. Bila uvumilivu hakuna ambaye ataweza kuokolewa. Kwa hivyo hata kuacha dhambi kunahitaji kuwa na uvumilivu. Dhambi haiwezi ikashindwa kwa urahisi rahisi tu, la. Inahitaji ujasiri, inahitaji uvumilivu, kujitoa kwa Bwana kila wakati, na kwa kufanya hivyo utakuwa salama katika maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo tunaitwa kuwa na subira. Watu wa Mungu wa siku za mwisho wanaitwa kuwa na subira. Iwe ni katika familia zetu tumeitwa kuwa na subira. Iwe ni katika kanisa tumeitwa kuwa na subira. Iwe ni katika kwaya, iwe ni katika shughuli zetu tumeitwa kuwa na subira. Haleluya. Wako watu wengine wakati fulani anaweza kaacha tu hata haji kanisani. Nini? Anasema kuna mtu ameniuzi, ameniambia vibaya sana. Hana subira, hana uvumilivu. Yaani kwa sababu ya maneno ya mtu fulani eti haji kanisani. Hana subira, hana uvumilivu. Kwa hivyo watu wengi kama nyinyi watashindwa kuokolewa kwa sababu hawakuwa na uvumilivu. Wakati fulani mtu anaweza kawa amemuomba Mungu kitu fulani kwa muda mrefu, Mungu anaonekana hajajibu. Ameomba sana, hakuna majibu. Mtu huyo anakosa subira, na anapokosa subira na uvumilivu, basi anaweza kupoteza lengo. Kwa hivyo jioni ya leo, mchana wa leo, tumeitwa kuwa na subira, tumeitwa kuwa wavumilivu. Maana anasema watakatifu wale ambao wataokolewa ni Wale ambao watavumilia mpaka mwisho. Kwa hiyo watu fulani vinaweza kuwarudisha nyuma. Wengine kwenye miamba, anasema wanaweza wakalipokea neno, lakini neno lile lisiweze kuzaa. Kwa nini? Hawakuwa na subira. Kwa hiyo marafiki zangu wapendwa, Yesu anatuita mchana wa leo tuweze kuwa na subira. Upo katika mikakati fulani ambayo inakusumbua, umelilia Bwana bado hajasikia, anaonekana kwamba hasikii. Nikusihi, endelea.